Ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata Msamala unaendelea, ujenzi unaoendeshwa kwa nguvu za wanachama wa chama hicho, ambapo wanachama wameendelea kuchangia ujenzi huo ili kata Msamala iwe na ofisi bora na ya kisasa.
Mimi naitwa Rose Kretus Kangu, ni mkazi wa Mkuzo Mtaungana, shina namba 6, Juhudi. Nimeweza kuleta hapa tofali kwa ajili ya ujenzi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba ofisi yetu ya kata inakamilika, kwani sisi kama kata ya Msamala tulikuwa hatuna ofisi ambayo itawezesha shughuli za chama kuendelea. Nina wasihi watu wengine na kuwaomba waweze kujitolea, watoe kwa moyo kwa ajili ya ujenzi wa hii ofisi yetu ya kata ili kuweza kufanikisha hili jambo na kuhakikisha hii ofisi inaweza kumalizika kwa wakati, kwani sisi kama wanamsamala tuna uhitaji mkubwa sana wa hii ofisi kwa ajili ya kuweza kuendeleza shughuli za kichama. Mimi niliahidi tofali 100 na nimeweza kuzitoa, lakini naendelea kuomba Mungu na imani nitaendelea kutoa zaidi na zaidi kwa ajili ya kukamilisha hili jambo.
Kimenisukuma mambo makuu mawili au matatu. Kwanza, chama ndicho kilichoniweka madarakani, Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoniweka madarakani, lakini nilivyoona ofisi ambayo imepita si nzuri na uongozi wa kata wa chama, mradi wetu wa kujenga ofisi ya chama, ndio nimevutika kuchangia tofali hizo 20 na mambo mengine ambayo kifusi na mambo mengine.
Kutokana na kuwa na ofisi ambayo haina ubora, ndio sababu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata Msamala kuja na wazo la kujenga ofisi mpya na ya kisasa, na kupitia ziara Tukutane kwa Balozi inayotekelezwa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea imeongeza hamasa katika ujenzi huo.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwa kweli tulikuwa na tatizo la ofisi la muda mrefu, lakini tukakaa kwenye vikao, kamati ya siasa na kamati halmashauri ya kata, tukaazimia tujenge ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Msamala. Kwa hiyo saa hizi hapa tunajenga na wanaojenga hapa ni wanachama wenyewe. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru sana katibu wa Chama cha Mapinduzi kata na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini, Mheshimiwa Mgego. Kwa kweli amekuwa hamasa sana, zile ziara zake za tukutane kwa balozi ndizo zilizoamsha wana CCM na kuweza kuijenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Pia nimshukuru sana diwani wetu wa kata Msamala ambaye pia ni mstahiki meya kwa asilimia kubwa, na yeye anatusapoti sana katika ujenzi wa hii ofisi ya chama.
Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea imeanza mikakati ya kuhakikisha kila kata na matawi ya chama katika manispaa hiyo inakuwa na ofisi bora na ya kisasa. Comrade James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, amewapongeza wanachama ambao wamejitolea na kuhakikisha ofisi za chama zinajengwa, huku akiwataka wanachama kuendelea kujitolea zaidi.
Naitwa James Mgego, katibu wa CCM wilaya Songea mjini. Tuko kwenye harakati za kujenga ofisi za chama kwa maana ya kata na matawi. Hapa niko kata ya Msamala, nimefuatilia hatua za ujenzi zinaenda vizuri sana. Na leo hii nimefika hapa kuona ujenzi unavyoendelea. Kwa kweli nilizishwe na ujenzi na nilizishwe zaidi na wanachama kuguswa na kujenga na kuchangia jengo hili. Kwanza kabisa niwashukuru wanachama wote wa kata ya Msamala. Lakini nimshukuru sana mheshimiwa diwani wa kata ambaye ni mstahiki meya kwa kusapoti kwa asilimia kubwa ujenzi huu. Leo nimeleta tofali 180, tofali ambazo ni michango ya wanachama. Nimshukuru sana dada yetu Lozi Kangu ambaye yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa mkoa anayetokana na kata ya Msamala. Aliahidi tofali 100 na leo amekuja kukamilisha ahadi yake. Lakini pia nimshukuru sana mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Comrade Msigwa, Pasco Msigwa. Yeye alileta mchanga hapa tripu 5 za mchanga. Lakini leo tena kaguswa na kaleta tofali 100. Nimshukuru wenye viti wangu wa serikali za mitaa zote, mitaa mitano ya kata ya Msamala, kwa kuguswa kuleta kila mtaa tofali 20 za simenti. Lakini yote hii ni katika kuunga juhudi za ujenzi wa ofisi ya kata. Nina imani kwa nguvu na michango hii ya wanachama, ofisi hii tutaimaliza na mwaka huu chama kitapata ofisi nzuri ya kisasa kata ya Msamala. Kwa kweli niendelee kutoa rai kwa wanachama na wana CCM wote. Ofisi hii ni ya wana CCM. Ofisi hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Wote waguswe kujenga, hata kuja kutoa nguvu tu ya kujaza kifusi, hata kutoa nguvu tu ya kusogeza tofali, lakini hata kuleta tofali hata moja tu, tutajenga hiyo ofisi kwa pamoja. Nina imani kwa umoja wetu tutajenga.
Hii yote ni matunda ya ziara Tukutane kwa Balozi, na sasa ofisi ya kata ya Msamala inaenda kwa spidi ya viwango, ofisi nzuri kubwa na ya kisasa.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.